Asante sana. Naitwa Nuru mwenyewe, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027. Ward bado haijajulikana ni gani. Naweza kuwa nyumbani ama naweza kuenda Nairobi kusimama huko. Nataka nikuwe brief kwa 1 2 3. Na before nataka nishukuru kinara wa Azimio pamoja na wale vinara wote wabunge, MCA, maseneta, women rep, tushikane mikono, kwa sababu ile kitu mimi najua umoja ndio nguvu. Hiyo ndio kitu mimi najua, na kucha moja haiwezi ua chawa, lakini ikiwa mbili inaua chawa. So najaribu kusema ya kwamba ama kumention ya kwamba tushikane. Kwa sababu gani nasema hivyo? Siku yangu ya kwanza kuongea mbele ya Raila Amolo Odinga pale Kamukunji, Nairobi, sikuwa na mambo mengi. Nilisema ya kwamba Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Raila Odinga na vinara wote wa Azimio tushikane. Tutakapowachana inji itaporomoka. Na mimi nashukuru kwa kina Peter Munya, Makarena, rafiki yangu kutoka Meru, rafiki yangu mkubwa sana. Thank you very much Makarena. Mimi nakutambua kama kiongozi. Wakina Peter Munya, Martha Karua kutoka Mount Kenya, Jeremiah Kioni Mount Kenya, Maina Njenga Mount Kenya, Mwangi wa Iria Mount Kenya, na viongozi wale wakina Kadosh Mdozi mwenyewe, speaker wa Nairobi huko, Mdozi anaitwa Kadosh. Thank you very much. Marafiki wangu wakubwa sana wa Central, nawapenda sana. Nataka niseme ya kwamba Kenya iko mahali pabaya. Nataka niambie Baba Raila Amolo Odinga. Unajua mimi ni kiongozi pia kivyangu, licha ya watu wengine kunikejeli, lakini tunakubaliana ya kwamba mimi ni kiongozi na ninajitambua kama kiongozi. Katika nyumba ya Yese kulikuwa na watu wengi, na Daudi alikuwa mtoto wa tatu katika nyumba yao. Lakini wakati Mungu alituma Samuel kwenda kwa anoint mtu katika hiyo nyumba, watu wote walipanga laini, lakini maandiko inasema mafuta haikutoka. Na Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo kule chini chini kabisa, lakini maandiko ilisababisha ama Mungu alisababisha Daudi kuingia, na wakati Samueli anamuanoint kumwaga mafuta ikatoka. So najaribu kumaanisha ya kwamba Mungu aendi na umati ya masomo, ama Mungu aendi na umati. Mungu anaenda na neema, na ndio mimi pia nimepewa neema. Mimi ni kiongozi kivyangu, ninajitambua kwa sababu kazi ambayo ninafanya sifanyi kazi kwa familia yetu ama sitetei familia yetu. Tunaweza kuwa wafukara sana katika hii familia, lakini one day one time ninaamini kuna mambo inaenda kubadilika katika familia yetu. Nataka niseme kuna jambo ambalo nataka kuongelea kwa sababu nimepigiwa simu saa hii, hata dakika 10 haijaisha, nikapewa information. Na mimi ukiona natoa kitu na kuanga na information, kwa sababu namba yangu iko very popular katika Kenya mzima. Hakuna mtu ambaye hayuko na namba yangu. Hata William Samoei Ruto ako nayo, lakini anaogopa atapigia nani? Kwa sababu mimi kila mtu ako na uendazimu yake. Kuna ile grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 mpaka 10. So inategemea umekutana na mwendazimu aina gani. Nataka niambie watu Eldoret, Kaunti Kanjo Eldoret, nimeona wamenipigia simu na si mara ya kwanza na si mara ya pili. Wamepiga chokora wale wanakaa Eldoret, wakaua chokora mmoja na wengine wako na majeraha kabisa mbaya sana. Nataka niambie Raila Amolo Odinga, kwa sababu hii tabia imeenea. Tafadhali Baba Raila Amolo Odinga, chukua wewe mwenyewe responsibility, kwa sababu nimeambiwa watu wa Eldoret Wanakungoja, wanasema uende huko, kwa sababu watu wa kaunti Kanjo Eldoret hawawezi amuka tu, wanaingia town wanaanza kuuliza, wewe unatoka wapi? Ati Mluya, unapigwa, unavunjwa miguu. Wewe unatoka wapi? Mjaluo, unapigwa, unavunjwa miguu. Wewe Mkisii, unapigwa, unavunjwa miguu. Wewe Mkalenjin, kaa namna hii, kaa saidi hii. Tunataka tuambie William Samoei Ruto, unatumia kaunti Kanjo kupiga watu wetu Eldoret. Hatujakataa kwa sababu uko kwa power. Ujue ya kwamba kuna Wakale ambao wako huko na maduka Mumias, kuna Wakale wako Kisumu, kuna Wakale wako hapa Kakamega, kuna Wakale wako Mombasa. Na ujue yule Mluya ambao ako Mombasa na umeua Mluya wake hapa Eldoret, ujue ya kwamba sasa ile kitu unajaribu kuleta, ninaamini ya kwamba hata kama mimi nitatangulia ICC, wewe utanifuata. Hiyo ndio kitu mimi najua, kwa sababu unajaribu kuleta vitu zingine zenye sisi hatutaki. Unaanza kubagua. The same same jana nilipigiwa simu nikaambiwa kuna watu ambao walipigwa Eldoret. Walipopigwa wakakumbuka hao watu ni Wakale, walikuwa wanafikiria ni Wajaluo, wakaenda kuwaomba pole. My friend, mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kutumia maaskari wa Kanjo kupiga watu wetu Eldoret kwa sababu uko kwa power. Na hii taarifa kama ninadanganya, William Samoei Ruto, watu watoke Nairobi wakuje Eldoret wachunguze hiyo maneno. Mimi si wazimu, mimi niko sawa, hata kama sijasoma ninajua mimi sijasoma, na watu wengi wamekuwa wakisema mimi sijasoma. I know very well, sijaenda shule, I'm standard 3 drop out, lakini ile kitu mimi naongea iko na facts na iko na umuhimu zaidi katika taifa letu la Kenya. Wewe ambao umesoma, kaa na masomo yako. Mimi ambao sijasoma nikae na ujinga yangu. Lakini mzungu anasema ya kwamba kuna ile kitu inaitwa use common your sense before you talk, before you think, before you talk think twice. Yaani kabla hujaongea fikiria sana, unaongea nini? Je, hii kitu naongea itafikia nani na atafikiria nini? Nataka nichukue hii jukumu kuambia vinara wa Azimio, kwa sababu Azimio ni coalition, inaleta Wakenya pamoja, ndio maana ikaitwa Azimio Kenya One. Yule mtu ambaye hajajua maana ya Azimio, ni maana ya Azimio ni kuwa na vyama mingi. Tuko na DAP, tuko na Roots Party, tuko na ODM, tuko na Wiper, tuko na kuna vyama mingi, na tuko na chama ya Mama Martha Karua iko hapo ndani. So maana ya Azimio ni umoja. So nimeona watu wengine ambao hawajui maana ya Azimio ni nini, wanaanza kupiga wabunge, wanaanza kuongea vibaya kwa wabunge, wanaanza kuongea vibaya kwa maseneta, wanaanza kuongea vibaya hata kwa kinara wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niwaambie saa hii si wakati wa kuanza kublame viongozi wa Azimio, kublame wabunge, kublame ma MCA, kublame maseneta, kublame magavana. Ni wakati wa kushikana, tujue Kenya inaenda namna gani. Na mimi nataka niseme, kwa sababu watu wengine wamejiona au ndio kusema, nataka niseme tu neno kwa English kidogo tu na iwafikie. Don't be a stupid. Don't be a stupid. Sawa? Narudia. I repeat again. Don't be a stupid. Kuwa wise man. Kuwa mtu ambaye ako wise. Usifikirie ya kwamba ukileta vita ndogo ndogo, unaleta hii, unaleta hii, wewe ni MCA ama mbunge, unaleta ukejeli, ama wewe ni mtu raia, unasimama huku unapiga hii, unapiga hii. Mimi hiyo mimi sitakubali. Sisi tuko hapa Azimio kwa sababu hii Azimio ni coalition na baba ndiye ameunda hii Azimio la Umoja. Tupatiane nafasi kwa wabunge wetu, wale watu ambao wananikejeli.
Mimi sina shida, sina ubaya, napiga mambo yangu, naongea zile vitu ambazo zinafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Kama hii Eldoret, mbona hujapigiwa simu kama wewe huko, wewe ni gwiji? Mbona hujapigiwa simu utetee watu wa Eldoret? Wameua chokora mmoja saa hii, wengine wamevunjwa miguu zaidi ya watu 20. Mbona wewe hujaambiwa? Mimi ndio nimeambiwa. So ninaomba Azimio itume huko mtu Eldoret, ichunguze hii maneno, tujue wale maaskari wa kaunti Kanjo wanapiga watu mpaka wanaua, ni nani amewatuma na oda inatoka kwa nani na ni katiba kipenge gani? Hiyo ndio mimi nataka kujua. So nikimalizia, kwa sababu niko nyumbani, nataka nishukuru mashabiki wangu wa hapa Kenya na mashabiki wa nje, kwa sababu naweza sema ya kwamba mimi kama Okanga ni national figure. Wale watu ambao wanakaa nje wa German, tuliongea na jamaa kutoka German karibu jamaa tano, akaniambia kwamba ambia baba tuko nyuma yake, na wakaniambia nisalimie baba. Baba upokee salamu, kwa sababu pia hii ujumbe itakufikia kutoka Europe, America, China, Marekani huko, England, South Africa, Angola, Nigeria, Egypt, Cameroon, Zambia. Niko na watu dunia mzima, wale ambao huwa wananifuatilia. Na mimi kwa sababu niko na watu dunia mzima, sitaki kuonekana niko stupid. Nataka nionekane niko very wise, kwa sababu mambo yangu inasikizwa na watu wakubwa wakubwa. Nashukuru pia speaker wa Zambia. I think tuliongea na yeye last month, speaker wa Zambia. Nashukuru sana. So nataka niseme ya kwamba Kenya iko mahali pabaya na niko nyumbani, na nasema hivyo kwa sababu hao masapota wangu, nimesema juzi ya kwamba nataka kutengeneza kikombe ambayo inaitwa Okanga Cup mwezi wa 8. Nataka mnisupport muone, nataka kutwist hii ground juu nitaweka vikombe mara mbili. Hiyo mwezi wa 8 nitaweka Kholera Ward, mwezi wa 8 pia the same same hiyo mwezi naweka Nairobi pale Jacaranda mahali na kuanga. So nataka kutwist hii ground. Naweza simama nyumbani ama nisimame Jacaranda ground Savannah. So mimi sina mengi, mimi nawapenda na please nawabeg, don't watch video without subscribe. Subscribe, share, comment na watch video yote. Usiwatch video uachie kwa njia, maana utamu ya video iko mwisho mwisho. So nataka kuambia vinara wa Azimio, narudia, shikaneni. Wabunge shikaneni, ma MCA mshikane, maseneta shikana, MP ni women rep shikaneni, magavana shikaneni, msije mkaonekana mnapigana vita kwa hiyo jukwaa. Asanteni sana. Mimi kujulikana ni Raila Amolo Odinga. Kama angekuwa Raila Amolo Odinga, hakuna mtu angejua kuna mwanasiasa mkongwe, kuna mchanganuzi wa siasa, kuna mtu ambaye anaweza ongea ukweli katika hii Kenya bila kutishwa, bila uoga, ambaye anaitwa Nuru Okanga, kijana wa Kakamega County. Oparanya amekuwa former governor na amefanya kazi mzuri kwa miaka 10. Tumeona Barasa ameingia. Barasa mimi sijajua mambo yake mzuri, wacha amalize tamu ndio tutakuja tuseme alifanya ama hajafanya. Kwa saa hii mimi siwezi ongea kwa Barasa kwa sababu niko innocent. Siwezi sema amefanya ama hajafanya, but mimi nakaa Nairobi. So nataka niseme ya kwamba Governor Barasa, hakikisha umefanyia watu wa Kakamega County. Mbunge wa hapa, sitaki kuongea mambo ya mbunge wa hapa kwa sababu siasa yangu si ya mbunge, siasa yangu ni ya president, na nimesikia mambo na naenda kusanya data, na nikipata hiyo data imejaa, mtapata habari watu wa Matungu. Nasalimia Mheshimiwa PK Salasya. I hope tutakuwa na mnisupport. Nataka kufanya sherehe hapa nyumbani, kuingiza uongozi kwa boma.
Naamini Mheshimiwa PK atakuwa, yeye ndiye atakuwa guest honor. Eugene Wamalwa atakuwa, George Wajackoyah atakuwa na viongozi wengine. Hata kama itawezekana, rafiki yangu mpendwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nitamwandikia barua aatendi katika hii boma ndogo sana, ile watu walikuwa wamesema ya kwamba haiwezi fika mbali, na ninaamini kwa maulana ya Mwenyezi Mungu, kwa upendo wa Mungu, hii boma inaenda mbali. I know, mimi ndio Daudi wa hii boma. Thank you.